Star wa filamu nchini Tanzania Irene Uwoya, watu kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wanasema kwamba Irene Uwoya anafanya kazi wapi, anajihusisha na biashara gani, kwa nini anamiliki fedha nyingi na ikiwa biashara kazi anayoifanya haifahamiki. Haya ni maneno ya wadau wa Instagram wakiweza kujiuliza na maswali mengi wakitaka kufahamu kwa Irene Uwoya pesa anapata wapi. Kwenye kurasa wa Instagram wa Irene Uwoya leo amepiga picha maeneo fulani hivi akiwa yeye na wanaume takriban wanaume wanne, yeye akiwa katikati. Miongoni mwa hao wanaume aliopiga nao picha alikuwepo ni Aristote. Na unamfahamu kwamba Aristote ni mtu wa aina gani? Ni best yake sana msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Nasib Abdul, kwa jina lingine anafahamika kwamba Diamond Platnumz. Kwenye kurasa wa Instagram wa Irene Uwoya kama vile amewajibu kwa wale ambao wanayo mdoubt kwamba anapata wapi fedha na kwa nini ana fedha nyingi. Na nukuu kile ambacho alichokiandika kwenye kurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya awajibu walimwengu wanaomuuliza kuwa kwa nini anamiliki pesa nyingi na ikiwa biashara anayoifanya haieleweki ni biashara ya aina gani. Lakini ukiachana na hilo, wasanii wa kike na wasanii wa kiume, Irene Uwoya amesema kwamba yeye hawapendi marafiki wa kike kwa sababu urafiki wa wanawake na wanawake wengi ni wanafiki. Kwenye kurasa wa Instagram wa Irene Uwoya, kupitia ukurasa wake wa Instagram amejibu kwamba marafiki zake 90% ni wanaume kwa sababu aliitaja kuwa ukifanya vizuri wanakupongeza. Nukuu kile ambacho alichokiandika Irene Uwoya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wanamuuliza sina marafiki wa kike. Kiukweli 90% ya marafiki zangu ni wanaume, sababu wamenyooka sana. Ukikosea wanakuchana, ukifanya poa wanakupongeza, na ukifanikiwa wanakunjua na kufurahia mafanikio yako kama yao. Ila wa kike anakuchekea machoni, moyoni anatamani ufe. Simaanishi kwamba wasanii wa kike siwapendi, ila napenda tuonane kwa mbali. Haya ni maneno ya Irene Uwoya kwenye kurasa wake wa Instagram baada ya kuandika kwamba anawachukia wasanii wa kike na hapendi kuwa na urafiki na wasanii wa kike. Ila hakumaanisha kwamba hawapendi wasanii wa kike, ila hapendi kuwa nao karibu, anapenda kuwaona mbali sana. Haya ni maneno ya Irene Uwoya kwenye kurasa wake wa Instagram, na unafahamu kwamba Irene Uwoya ni msanii wa Bongo Movie hapa nchini. Ni mdada fulani hivi ambaye ni mzuri, ana muonekano mzuri, na unajua kwamba Irene Uwoya mpaka hivi sasa familia yake yote amewakodia hotel, yeye anaishi hotelini. Kwa hiyo huenda ikawa hizi ni sababu za watu kuweza kumdiskasi fedha anapata wapi na kwa nini ana ukaribu sana na wasanii wa kiume. Kwa hiyo hii ilikuwa ni TrendingEx ambayo ilikuwa inamzungumzia Irene Uwoya kuwakataa marafiki wa kike na ku appreciate marafiki wa kiume. Unaweza kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile Utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ilikuwa ni Trending Ex ya Irene Uwoya na hii ni Ink Media.